Zangu, tuko hapa kunadi ilani ya chama chetu cha UDP. Ilani ni mwongozo wa ahadi ambazo tunazitoa kwenu wananchi, muweze kuzisikiliza na siku ya tarehe 29 Oktoba muweze kufanya maamuzi sahihi ya kukichagua chama chetu cha UDP. Ndugu zangu, chama chetu kimeweka vipaumbele vitano katika ilani yake. Kipaumbele cha kwanza ni kilimo, kipaumbele cha pili ni viwanda, kipaumbele cha tatu ni afya, kipaumbele cha nne ni elimu na kipaumbele cha tano ni maji.
Wazanzibari na Watanzania wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika kutekeleza haki zao kwa kupiga kura ili kuchagua viongozi ambao wataweza kudumisha amani pamoja na kuwaletea mafanikio. Akinadi sera zake, mgombea wa urais wa chama cha United Democratic Party UDP kwa upande wa Tanzania Bara, ndugu Saum Rashid amesema akipata ridhaa kwa wananchi watalifanya zao la karafuu kuwa na tija na kuifanya Zanzibar kuwa ni msambazaji mkuu wa zao hilo kimataifa.
Katika eneo hili tumejipanga kuhakikisha karafuu tunakuwa na soko la kimataifa hapa Zanzibar. Mtu yoyote atakayehitaji karafuu ajue inatoka Zanzibar. Lazima tuwekeze, na ndiyo azma ya chama chetu kuhakikisha tunakuza uchumi wa wananchi wetu, lakini uchumi wa nchi yetu. Zanzibar oye! Zanzibar safi! Kila atakayejua karafuu ajue inatoka Zanzibar. Hivyo tumeazimia kuwekeza rasilimali kubwa kuitambua Zanzibar duniani kote kwenye zao la karafuu, lakini kuhakikisha karafuu inakuwa na bei ambayo ni ya uhakika kukuza uchumi wa taifa letu. Lengo kubwa likiwa ni kumuinua mwananchi aweze kunufaika na kilimo, lakini na special karafuu. Katika eneo la pili la viwanda, tumedhamiria kuhakikisha tunajenga viwanda vikubwa kulingana na rasilimali tulizonazo. Lengo ni kuongeza fursa za ajira na uchumi kwa taifa na Watanzania kwa ujumla. Zanzibar safi! Na ndio maana katika eneo hili tumesema tutajenga soko kubwa la kimataifa, lakini tutaweka viwanda vikubwa kwa ajili ya kuchakata bidhaa zinazotokana na mazao mbalimbali na hasa zao la karafuu. Kama ni mafuta ya karafuu, tujenge kiwanda kikubwa hapa, au sio ndugu zangu? Kama ni dawa zinazotengenezwa na karafuu, tujenge kiwanda kikubwa hapa Zanzibar. Tuna rasilimali za kutosha na hayo yanawezekana ndugu zangu, ni mipango ambayo ipo kwenye chama chetu cha United Democratic Party, tukiwa na lengo moja tu kubwa la kufungua fursa ya uchumi kwa wananchi mmoja mmoja, lakini na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake.
Aidha, mgombea urais UDP kwa upande wa Tanzania Bara ameeleza mpango mkakati uliomo katika ilani ya chama hicho juu ya kulinda na kudumisha muungano wa Tanzania.
Katika maeneo mengine ambayo chama chetu kimejipanga ni kuhakikisha tunahudumisha muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano ni tunu yetu, muungano ni asili yetu, lakini muungano huu umejenga udugu wa ukweli tangu enzi za mababu zetu. Hivyo chama chetu kimejipanga kuhakikisha kitaudumisha muungano huu kwa kuweka Muungano. Na kama kuna jambo lolote ambalo tutaliona ni changamoto, tumejipanga kuimarisha meza za mazungumzo ili tuweze kutatua jambo lolote ambalo tutakaloliona linaleta changamoto kwenye muungano wetu. Lengo kubwa likiwa ni kuufanya muungano imara zaidi. Kama tunavyojua, muungano huu ni mfano wa kuigwa duniani kote. Muungano umeendelea kuwa ni chanzo kikubwa cha mazingira ya amani na utulivu. Hivyo chama chetu kimeazimia kwa nia moja kuendeleza amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Muungano safi! Muungano oye! Katika suala ambalo tutaliangazia kama chama ni pamoja na mahusiano ya kidiplomasia. Chama chetu kimejipanga kuweka mikakati na mipango imara kuhakikisha nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuwa imara kwenye mahusiano ya kidiplomasia. Hivyo tumejipanga kuhakikisha mahusiano haya yanakuwa ni mahusiano yatakayoleta tija kwenye taifa letu. Muungano oye! Muungano safi!
Kwa upande wake, mgombea urais kupitia chama hicho kwa upande wa Zanzibar, ndugu Juma Khamis Faki, amewataka Wazanzibari kutobakia majumbani ifikapo tarehe 29 Oktoba, bali wajitokeze kwa wingi kukipigia kura chama hicho ili kuleta maendeleo.
Wazanzibari wote twendeni tukapige kura tarehe 29, tuichague chama cha UDP ili kiwaletee nini? Kiwaletee maendeleo. Muda umefika ndugu zangu wa Zanzibar. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba msiogope, nchi hii ni nchi ya amani. Ndugu zetu hao polisi umeona hawa wamekuja hapa kutulinda kwa sababu ya amani. Kwa hiyo naamini kwamba uchaguzi huu utakuwa uchaguzi wa amani. Na nataka nitoe salamu kwa ndugu zangu vikosi vya SMZ. Vikosi vya SMZ ni vikosi vya jeshi la Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie, twendeni tukapiga kura. Vikosi vya SMZ viko salama kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo hayo mambo msiogope kabisa, tujitokeze kwa wingi tukapiga kura, tuwatafute wagombea wazuri katika nchi yetu. Na niwaombe sasa Wazanzibari, msikae pembeni mkanung'unika kwamba hali ya uchumi ni ngumu, wagombea si wazuri, wagombea hawafai. Muda umefika sasa, jitathmini sasa wewe mpiga kura, ujiangalie, je, una mtu ambaye hafai miaka 5? Kama hafai, muondoshe basi, mchague ambaye anafaa. Ndiyo maana kila baada ya miaka 5 tunapiga kura kuchagua viongozi ambao ni sahihi. Zanzibar oye!
Katika mkutano huo pia wananchi wamepata fursa ya kutoa hoja zao na maswali mbalimbali kwa wagombea hao na kupatiwa majibu yaliyokonga nyoyo za wanachama wa United Democratic Party na wananchi wote wa Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.